Hapo utaona Surati Ikhlas inapofanya kazi ya jalbu, kuvuta kilicho mbali, kuvuta mahaba. Kama tulivyoona yule sahaba alikuwa akiswali kila anapowaswalisha wale sahaba wenzake mpaka wakaenda kumshtaki kwa Mtume. Mtume akasema muulizeni kwa nini? Akasema mimi naipenda Surati Ikhlas. Mtume jibu alitoa ni nini? Allah anafanyaje? Anampenda kwa sababu ameipenda surati. Kwa hiyo na sisi tunapotabaruku na Surati Ikhlas tuweke nia zetu nyingi sana. Tuna magomvi kwenye majumba yetu, hatuelewani na wake zetu. Mwenyezi Mungu ajalie tatufu, upole, tuelewane. Kazini huko, wafanyabiashara na maofisi mbalimbali, fitina ni nyingi. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee kwa utukufu wa Surati Ikhlas tutakazosoma hapa. Lakini tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kalimatu tauhid, shahada wakati wa kufa kwetu, kwa utukufu wa Surati Ikhlas. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi katika miili yetu ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu atutibie maradhi tuliyonayo na familia zetu ya Rabbil Alamin. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wa Surati Ikhlas tunazozisoma hapa iwe ni sababu ya kutukunjulia riziki zilizofunga, atuondolee ufakiri na umaskini katika maisha yetu ya dunia na akhera. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufutie madhambi yetu yote tuliyoyafanya kwa huruma ya mwezi wa Ramadhani tukisoma Surati Ikhlas, na atupe zawadi na hidaya ya kuwa wacha Mungu kama vile tulivyoambiwa la'allakum tattaqun, na Allah atujalie tuwe katika wacha Mungu inshallah. Lakini tunazituma Surati Ikhlas hizi tatu ziende kwa marehemu zetu, wazee wetu, wazazi wetu, ndugu zetu na jirani wema katika Uislamu. Lakini Mwenyezi Mungu atuimarishie nchi yetu idumu amani, na viongozi katika nchi hii Mwenyezi Mungu awaimarishe wa dini na wa kiserikali. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واعف عنا واغفر لنا ولوالدينا ومشايخنا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وبارك وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه وسلم والحمد لله رب العالمين. Kabla hatujaendelea na darasa letu, Surati al-Fatiha Alhamdu ina siri moja, ina siri nyingi, na tutaanza kuwa tunaizungumza faida yake pia kama tulivyogusia baadhi ya sura zingine. Surati al-Fatiha ina siri ya kuua sumu.
Surati al-Fatiha, mmoja katika siri zake tunapoisoma unasikia al-Fatiha, tunasoma alhamdu. Mmoja katika siri zake inaua sumu mwilini. Surati al-Fatiha hata kama mtu amezimia, ina asrari surati al-Fatiha ya kumzindua mtu aliyozimia. Ukuta mtu kazimia, unamshika kichwani, unamsomea surati al-Fatiha, utamwona anarudi. Sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mmoja walitumwa saria, kikosi kwenda sehemu, wakafika katika mji fulani, wakataka ugeni kukaribishwa, lakini watu wa pale wakakataa kuwakaribisha. Kidogo wamepumzika, wamekaa zao, hali mbaya, wana njaa, wameshindwa, wale watu wenyeji wa pale hawajawakirimu. Kidogo akaja mtu mwenyeji wa pale akawaambia, jamani, sisi tumekutwa na janga. Hadithi sahihi katika Sahih Bukhari na Muslim. Sisi tumekutwa na majanga. Majanga gani? Mfalme wa mji huu amegongwa na nyoka au amegongwa na nge, sumu ile imemsababisha azimie kabisa sana kufa. Hatuna dawa sisi. Sahaba mmoja akainama akasikiliza yale maneno. Kwa hiyo mnasemaje? Anasema kama kuna mtu anajua dawa ya kutibu sumu ya nge au ya nyoka, basi twende akatusaidie kwa mfalme wetu. Akasema mimi najua. Sahaba mmoja akasema mimi najua uganga huo. Uganga wa kutoa sumu ya nyoka au ya nge ni nani? Kwa sababu wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Qur'ani ni shifa. Ya ayuha nnasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Unayo wewe? Twende. Sema hapana, hatwendi. Nyie kwa sababu mlikataa kutukaribisha, sasa mpaka tupatane kwa mapato maalum. Nataka ni ujira. Hamna kazi ya bure bwana. Dua ya bila hela bwana haiwezekani. Sahaba wanapatana, wao wale mashekhe wanakuomba hela kwamba wamezua bid'a. Ukienda kwao wanakuambia tupe sadaka, tupe pesa kidogo. Masahaba wamefanya jambo hili. Hadithi sahihi. Basi wakasema basi sawa, tutakupeni ujira. Zizi la mbuzi wakapewa. Jamaa akaenda. Kawaza, sema hapa ni nyanyuki na sura al-Fatiha tu. Jamaa akashikwa. Wapi alikuwa hapa? Akapigwa sura al-Fatiha. Mfalme huyo kazindukana. Wale masahaba wenzake wakaza, hivi wewe vipi? Umejuaje masala kwamba sura al-Fatiha ni uganga wa kutibu sumu na kumtibu mtu aliyozimia? Sema imenijia tu. Sasa wakawa na hofu. Sasa lakini umefanya kitu ambacho sasa ni kigeni, umeomba hela. Sasa hii huenda itakuwa haifai, haijuzwi. Tusiwachinje wala tusiwale mpaka tukamwambie Mtume kwanza hichi kisa ulichokifanya. Lakini wakati huo tumeshajua surati Fatiha inatibu nini? Sumu. Uchawi ni sumu. Sivyo hivyo? Au uchawi sio sumu? Kama tutapotiririka na kuizungumzia siri ya surati Fatiha kama vile tulivyosema bismillah na surati Ikhlas, tutaanzia kuzigusa kabla tujaingia kwenye darasa zetu. Ili tu tunafahamu zile fadhila za utangulizi, kwa nini zinatangulizwa sana hizi sura. Wakaenda kwa Bwana Mtume Muhammad wakamhadithia kisa hicho. Akasema lakini huyu bwana kaomba ujira, sasa inakuwaje Mtume? Tumepewa mbuzi. Mtume naye akasema kama mmepewa ujira wa mbuzi na mimi naombeni wa kwangu.
Mtume akakubali mbuzi wa uganga wa kuchinja. Mtume akapiga mbuzi shehe. Kwa hiyo tuitumie surati Fatiha. Tunapoitumia tuweke nia zetu. Tuna matatizo mengi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kutuondolea. Ikiwa tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Qur'an,